Bwana Yesu asifiwe. Na kuja na mada inayosema kati ya Wapentekoste, Wakatoliki na Waislamu ni akina nani wanavaa vizuri, ama ni wakina nani wasiovaa vizuri? Ni akina nani wamefaulu kufundisha watu wao kuvaa vizuri, wachungaji wa Kipentekosti ama mashehe wa Kiislamu? Na je, Biblia inasemaje? Manake tunajihesabia haki katika mambo ambayo tumeshindwa kuyatimiza. Kazi ni ugomvi tu, kugombana sisi kwa sisi. Kazi ni kuchongeana tu, nani awe kiongozi CPCT, nani asiwe kiongozi. Lakini maadili ya kimungu yanatushinda. Tunabaki kujihesabia haki ambayo Yesu aliwaambia Mafarisayo na Wasadukayo. Leo ufarisayo na usadukayo umerudi kwenye makanisa ya Kipentekoste. Ukihubiri ukweli wanakuinukia we, watakutukana we, watakusema, lakini ukweli hauwezi kuubadilisha. Ukweli utashinda. Injili ya Yohana inasema mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Aya, twende sasa tuangalie katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9, vivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Si Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Neno la Mungu linatufundisha wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, mavazi yanayoficha uchi wao, mavazi yanayowaweka. Na sasa tuje kati ya makanisa ya Kipentekoste, tuje na Waislamu na Wakatoliki, nani wanavaa vizuri? Nani wanafuata huu mstari wa Biblia ambao unasema mjipambe? Wachungaji wa Kipentekoste tumebaki kupiga kelele. Mimi ni mchungaji wa Kipentekoste na sihami Pentekoste na sijawahi kufikiria kwama, kwa sababu najua Pentekoste ndiyo njia sahihi, ila kuna watu wanatuvurugia, kuna watu wanatuharibia image. Wanawake wanatembea uchi vimini makanisani. Halafu wachungaji wanakwambia injili ya mavazi ilishapitwa na wakati. Ukisema injili ya mavazi imeshapitwa na wakati, maana yake unasema Mungu amepitwa na wakati. Unasema Mungu aliyeamuru haya amepitwa na wakati. Lakini wakati huo huo wanaume wanavaa suti, wanafunga tai, wanavaa vizuri, lakini wametuacha tutoto twa kike, wasichana, wanawake makanisani wanavaa nguo za ajabu, visuruali vya ajabu, wanavaa mbele za wazazi wao, mbele za wachungaji, mbele ya kanisa, na bado wanasimama wachungaji wanapata ujasiri wa kuhubiri na kwenda kugombania vyeo vya CPCT na madaraja mengine. Naomba tuelewane bwana, tuseme ukweli, tukubali kurekebika. Tunataka kuharibu image ya Pentekoste. Leo unaingia kwenye kanisa unakuta wamevaa kama wauza baa. Jambo hili huwezi ukaliona msikitini. Jambo hili huwezi ukaliona kwenye makanisa ya Katoliki. Nilienda kwenye kanisa moja la Katoliki, kulikuwa na harusi, nikawaangalia hata wanakwaya walivyovaa, walivyo magauni marefu mazuri, yameficha vifua, yameficha nini, halafu mmekalia hao ndani wako tupu. Biblia inasema safisheni nje kwanza, msafishe na ndani, msafishe ndani na nje, sio mnabaki tu tusichana tu wa Kipentekoste tunauza matako nje. Yaani kuna makanisa ukiingia huwezi kutofautisha baa na kanisa. Afadhali wa kwenye baa unakuta wengine wamevaa vizuri kuliko walioko makanisani. Halafu mnatuambia eti tunahubiri Yesu. Wana andiko lao linasema wanaongozwa na Roho, lakini Biblia inasema neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, wote imekwisha kufunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya wa dunia. Neema iwaokoayo wanadamu wote imekwisha kufunuliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya wa dunia, kujitenga na mambo maovu. Sasa huyu roho mnayeongozwa naye, wote wameshika Wagalatia sura ya 5 mstari kuanzia wa 20, wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ni kweli Roho wa Mungu anawaongoza kutembea uchi kanisani? Ni kweli? Na wauliza wenyewe wachungaji ambao mmewaacha washirika wenu wanatembea uchi. Unamkuta mshirika ameokoka, amevaa kope za bandia, ameokoka, amenyoa nyuso, amepaka wanja, ameokoka, mama amevaa kisuruali kanisani, amevaa nini. Wachungaji wanaenjoy tu kuona huu uchafu. Wengine wake za wachungaji.
Unamkuta mke wa mchungaji amevaa kisuruali kimini, matiti yako nje, miguu iko nje, alafu anatoka hapa anaenda kufundisha. Utafundisha nini washirika wewe? Acheni bwana, kama mmeshindwa na wokovu mseme, kama mmeshindwa mseme, Mungu ata. Lakini ni kweli kwa manabii 450 wa Baali walipatikana mmoja tu, Elia. Kwa 450 wote walikuwa manabii wa Baali. Kwa hiyo sishangai, na unakuta mtu anatetea kwa nguvu zote hizi injili za mavazi zimepitwa na wakati. Mungu mwenyewe katika bustani ya Eden alivyowaona wako uchi, aliwashonea nguo wakavaa. Mavazi ni amri ya Mungu. Ndio maana katika Mithali sura ya 7 mstari wa 10 Biblia inasema, Timotheo wa kwanza 2:9 inasema wanawake wavae mavazi ya kujistiri na kwa adabu, wavae mavazi ya kujistiri na kwa adabu. Lakini katika Mithali 7:10 inasema, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Ina maana Biblia inatambua kuna mavazi ya Kikristo, kuna mavazi ya utakatifu, kuna mavazi ya kikahaba. Hamwezi kubadilisha hiyo, kuna mavazi ya kikahaba. Na kwa nini wanaume hamji kanisani na sketi? Alafu nakwambia hakuna vazi la mwanaume wala la mwanamke. Kisa eti wanatafuta washirika wawe wengi. Ah, mimi acha nichunge wanne watano wanatosha, niende mbinguni. Kisa sadaka. Ingia kanisa Katoliki, huwezi ukakuta mwanamke amevaa suruali kanisani bwana. Hakuna. Kama wanavaa wanavaa mitaani, lakini kwenye tumakanisa au tutu wa Kipentekoste kama mchungaji hajitambui, ndio unakuta wamejaa na wanakuambia tunaongozwa na roho. Roho wa shetani huyo. Huyo sio roho wa Mungu, huyo ni roho wa shetani. Wachungaji tukubali kugeuka. Tulianza kwa roho, tunamaliza kwa mwili. Tumeanza kwa roho, tunamaliza kwa mwili kwa sababu ya kupenda mambo ya dunia. Biblia inasema, natazama mwanamke akamkuta na mavazi ya kikahaba, Mithali 7:10. Kumbe mavazi ya kikahaba yapo na mavazi ya nidhamu yapo. Na ninawaambia kabisa, kwenye nyumba za ibada, kwenye nyumba za ibada ambapo utakuta mavazi ya kikahaba ni kwenye makanisa ya Kipentekoste. Aweni tunaweza tukasema Free Pentecoste wamejitahidi. Kwa Kakobe kuna nidhamu ya mavazi full gospel, lakini hawa wengine zimebaki ni story. Najiuliza, iko wapi injili aliyotufundisha Moses Kulola? Iko wapi injili aliyotuhubiri marehemu Lazaro na marehemu Moses Kulola? Iko wapi injili walizozipigania akina Batenzi? Ziko wapi hizi injili? Injili aliyosimamia Kakobe iko wapi? Kwa nini tunapotoka haraka? Halafu kwa kujihesabia haki hawajambo. Nyinyi wenyewe ndio mmeruhusu wanawake wanavaa kope za bandia kanisani. Nyinyi ndio mmeruhusu wanawake wanakuja na mapaja yako nje, miguu iko nje, nini, hakuna nidhamu. Unapata wapi ujasiri wa kumkosoa Muislamu? Muislamu anaingia kanisani amevaa kwa adabu, nguo za kupendeza, huwezi kuona viungo vyake vya mwili. Anatimiza hili andiko la Timotheo, wanawake wavae mavazi ya kujistiri. Waislamu wanaingia kanisani wamependeza, hawana ujinga ujinga. Lakini tu Pentekoste tunakuta yani katika makanisa yote wanaongoza kuvaa uchi ni wa Pentekoste. Kazi kutoleana unabii tu, kesho utakuwa tajiri, utapata gari, pokea muujiza, pokea. Hakuna muujiza, no miracle. Nawaambia tuache ujinga bwana, mnatuharibia hata sisi tunaofundisha kweli, na sisi tunaonekana ni wahuni. Hata sisi tunaoisimamia kweli ya Mungu, na sisi tunaonekana ni wahuni. Kisha sema mbele ndio wale wale. Halafu mmebaki kuchambua wengi, wala waneni kwa lugha, wala waneni kwa lugha. Hizo lugha mnazo neno huko mnatembea uchi ni lugha gani? Lugha gani hizo mnanena mnatembea uchi? Anayetaka kuwa na Mungu lazima awe mtakatifu, atunze heshima yake ya utakatifu, atunze kugombana wao kwa wao kwa Wapentekoste, kuchongeana serikalini kwa Wapentekoste, kuvurugana Wapentekoste, kuoneana wivu Wapentekoste, kutunziana visasi Wapentekoste. Sijui hata washirika tunawafundishaga nini? Kwani tusibadilike? Mbona inawezekana kugeuka? Biblia inasema hivi katika Mathayo 5, Yesu aliwahi kusema jambo moja, nikilitafakari huwa ninalia. Kuna wakati mimi nilienda kuhubiri kanisa moja kule South Africa, Empangeni kwa Zulu Natal. Niliondoka nikawaambia sirudi kanisani, sirudi kuhubiri. Kwa sababu unahubiri nini watu wachafu? Yaani hata ukimwangalia muonekano wake wa nje ni mchafu.
Alivyovaa kwenyewe kunaonyesha mchafu. Mungu alipomaliza kukuumba akatazama akasema ni mwema, huyu mtu ni mwema. Wewe unatoa nyusi alizokuwekea Mungu unapaka wanja. Mungu amekupa kope, unavaa za bandia, kucha za bandia, kope za bandia, nyusi za bandia. Kizazi hiki kimechanganyikiwa, kanisa la waovu, makutano ya wenye dhambi. Mchungaji aliyechoka anasimama mbele ya watu waliochoka, watu waliochoka wanaimba mbele ya watu waliochoka. Mwisho ni uchovu tu, wakitoka ni kukusanya sadaka na fungu la kumi, majivuno na kutamba. Basi Upentekoste unaenda wapi? Upentekoste unaenda wapi? Wachungaji, hubirini ukweli. Kama watu wanaondoka waondoke. Hubirini ukweli, waambie watu wavae vizuri, waambie hakuna kunyoa nyusi, waambie hakuna kupaka mkaa, hakuna kuvaa kope za bandia. Kama wanaondoka wafanye nini? Waondoke. Shida ni nini? Kwani ni wakwako wewe uliwafia msalabani? Mathayo 5:16 inasema, Yesu anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Biblia inatuagiza sisi tuliookoka ambaye tumemjua Mungu, nuru yetu iangaze mbele ya watu. Sasa wewe unaenda kumshuhudia mtu umevaa kabutura, yule unaenda kumshuhudia amevaa gauni nzuri, amefunga ushungi, unaenda kumshuhudia huyo, utawezana? Anakuambia kwanza kajishuhudie mwenyewe, mavazi yako yakajishuhudie mwenyewe, kwa uchi uchi, makucha ya bandia, kope za bandia, halafu wachungaji wanabariki tu, hakuna shida, Mungu anaangalia roho. Roho ipi chafu hiyo? Hakuna kitu. Kama mmeshindwa kuwadhibiti waumini, mkawafundisha ukweli, kubarini kwenda motoni, kubarini tu, hakuna njia, hamwezi kukwepa. Mimi nawaambia, mtanitukana sana, mtanichukia, mtatangaziana asichaguliwe, uongoza na misimamo mikali, potelea mbali. Sitaki uongozi wenu, hata ushirika wenu sitaki, ninataka Yesu tu. Kama kusema ukweli kunanifanya niwe maadui, hatumkaribishi kuhubiri, msinikaribishe. Kwani nimewaomba mimi kuja kuhubiri? Nimewaomba. Kuweni na msingi ya imani, turudi kwenye Biblia. Tutahukumiwa nyewe wachungaji mnaosimama madhabahuni. Na Biblia inasema katika Isaya, wawafundishao watu wangu ndio wanaowakosesha. Kwa nini wachungaji msisimame kwenye ukweli mkawaambia ukweli? Mbona Wakatoliki wamefaulu? Mnasema hawana Roho Mtakatifu, lakini kanisani kwao huwezi kukuta watu wanatembea uchi. Huwezi, wanaingia kanisani wamevaa vizuri. Kama wanavaa ovyo wanayavalia mitaani. Sisi wachungaji wa Kipentekoste wanayavalia mpaka madhabahuni, wanatembea uchi mpaka madhabahuni. Nimeenda makanisa karibu 6 ya Katoliki, sijaona mwanamke amevaa suruali kanisani. Lakini sisi mpaka kabutura wanavaa kwenye makanisa yetu, mpaka vimini, kope za bandia, wanja, wametoa nyusi, wananyoa kabisa, wanapaka wanja. Yaani kumwambia Mungu we ulikosea, Mungu we sio fundi, fundi ni mimi, ngoja nikuonyeshe. Mnaharibu Upentekoste bwana. Mimi niko tayari kuupigania Upentekoste mpaka kufa. Niko tayari. Biblia inasema nuru yenu na iangaze. Yaani sisi ndo tulitakiwa tuwe nuru, watu waje wajifunze kwetu. Waislamu wajifunze kwetu, Wakatoliki wajifunze kwetu. Lakini leo makanisani utafikiri ni mabaa na vijana wamecharuka kweli. Lakini hao vijana, hao wachungaji wanaoambia Mungu aangalie mavazi, hawajaja kanisani wamevaa sketi hata siku moja. Hawajaja kanisani wamevaa blouse hata siku moja. Wanaume wote wamevaa mashati na suti. Ila wanawake mnawasakizia kwamba waende motoni, vaeni, mtakwenda wote. Ama ni tamaa, mnataka kuangalia angalia maziwa na mapaja na nini. Simameni katika kweli. Biblia iko wazi. Biblia inasema wanawake wavae mavazi ya kujisitiri. Biblia haijaficha. Na ninawaambia, koseni ujasiri wa kuwakosoa Waislamu, mkose ujasiri wa kuwakosoa Waislamu. Hamuna tena ujasiri wa kuwakosoa Wakatoliki na Waislamu, kwa sababu sisi tumepoteza mwelekeo. Tulichobaki nacho ni laba baba laba baba laba baba basi, na kuoneana wivu na kugombana, kushtakiana, kuhakikisha kanisa lile linafungwa, kuhakikisha huyu hawezi kuwa kiongozi, ana msimamo mkali, kupigiana kampeni chafu, unafiki, hila, ndivyo vimebaki kwa makanisa ya Kipentekoste. Lakini haki kweli, uaminifu havipo. Tukubali tu. Hakuna mchungaji ana ujasiri kusimama madhabahuni kusema vaeni kwa adabu, acheni kuvaa. Anaangalia sadaka, anaangalia maisha, Anawaacha, waache. Mungu anajua mwenyewe, Mungu ajui mwenyewe. Mungu alishakupa amri, amekupa Biblia, amekupa mafundisho, amekupa fundisheni kweli, la sivyo moto utuchome. Tuacheni kujihesabia haki. Naitwa Mchungaji Joseph. Mungu awabariki. Amen.